Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha hapo chini umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa video mpya kila nitakapokuwa na upload kwenye channel hii. Video hii ni maalum kwa wale ambao wameajiriwa. Unaweza kuwa umeajiriwa sehemu mbalimbali, aidha serikalini, aidha sekta binafsi. Je, ni biashara zipi 9 ambazo unaweza ukazifanya na zikakupatia matokeo makubwa katika mafanikio ya kifedha? Biashara ya kwanza kabisa ambayo unaweza ukaifanya tunasema ni biashara ya kuosha magari maarufu kwa jina la car wash. Ni biashara ambayo inaweza kukuingizia 10,000 hadi 20,000 karibia kila siku. Unaweza ukawa na eneo lako au ukakodi eneo sehemu ambapo pana movement za watu wengi, junction za barabara. Ni sehemu ambayo itafaa kufanya biashara hii, biashara ya kuosha magari. Na mtaji wake hauzidi hata milioni 2 kununua vile vifaa, mashine. Mtaji wa hii biashara hauzidi hata milioni 2. Hasa kwa wewe uliyeajiriwa, umeamua uweke akiba mwaka mmoja au miaka miwili tu utashindwa kuipata milioni 2? Obviously ni hapana. Wengi tukipata milioni 2 tunaishia kwenda kununua nguo, yaani tunafanya vitu ambavyo havizalishi pesa. Biashara ya pili ambayo unaweza ukaifanya kwa wewe ambaye umeajiriwa, tunasema uza bidhaa mtandaoni. Jamani, mitandao ina fursa kubwa sana. Nadhani nyinyi mtakuwa mmeshashuhudia wafanyabiashara wengi biashara zao wanaziendesha mtandaoni, wamepata wafuasi wengi, wanauza bidhaa zao na huduma zao kupitia mitandao ya kijamii. Na uzuri wa mitandao ya kijamii mimi ambao ninauona hauna complication kama kufanya biashara kwenye maeneo labda kwenye location hizi ambazo tumezizoea, kwa sababu wewe ukifanya biashara mtandaoni hakuna TRA atakaye kufuata kwamba bwana, wewe una bidhaa hizi hapo, itabidi tukadirie kodi kiasi hiki. Hakuna mtu atakaye kufuata kwamba bwana kuna hela ya ulinzi itakao itoe. Hakuna atakaye kufuata kwamba bwana kuna hela ya maji, sijui hela ya umeme itakao utoe. Hakuna atakaye kufuata kusema bwana kuna hela ya usafi, sijui kuna hela nyingi nyingi kwa watu ambao wanauza maduka ya kawaida, tofauti na nini? Tofauti na mtandaoni. Mtandaoni ujue tu kutengeneza content, ujue tu kujitangaza, mwisho wa siku inabakia kazi kwako kumaintain hiyo hali ya consistency, kutangaza bidhaa zako na huduma zako. Na kwa yule ambaye hafahamu kabisa jinsi gani anaweza akauza mtandaoni, anaweza akawasiliana nami kwenye namba inayoonekana hapo chini kwenye screen yako. Lakini jambo la tatu ambalo unaweza ukalifanya wewe mwajiriwa, tunasema fungua blog au YouTube. Hizo ni sehemu ambazo pia zinaweza zikakuingizia kipato. Tunaona watu wengi wanafungua YouTube channel zao zinakuwa. Mimi mwenyewe naingiza kipato kupitia YouTube, YouTube ananilipa. Blog unaandika makala zako mle, mwisho wa siku utaanza kulipwa na hautumii nguvu nyingi, kwa sababu hivi vitu kama ni blog zile content, kama ni YouTube ile script unaiandaa ukiwa katika mazingira ya ajira, muda wa mapumziko, muda wa kurelax, au muda ukiwa umeshatoka kazini umetulia nyumbani. Mwisho wa siku unarekodi video au unaandika makala yako unaiposti mtandaoni. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa miaka miwili, mitatu, minne hadi mitano, utashangaa tayari unaanza kuingiza kipato fulani. Lakini biashara ya nne ambayo unaweza ukaifanya kwa wewe ambaye umeajiriwa, tunasema anzisha huduma ya kutoa mikopo. Watu mbalimbali wanahitaji mikopo. Kwa hiyo angalau ukiwa na mtaji wa kuanzia shilingi milioni 3 hadi milioni 5, japo hata milioni 1 inawezekana, unaweza ukaanza kuwakopa wale watu wa karibu ambao unakuwa unafahamiana nao, unaanzisha mikopo kwa riba rahisi. Nishashuhudia watu wengi wameanzisha hii biashara na mwisho wa siku biashara ilivyokuwa imekuwa, basi ile huduma anaenda anaisajili, mwisho wa siku anakuwa tayari ana ofisi rasmi ya kutoa mikopo midogo, ya kati na mikubwa. Kwa hiyo unaweza kuanzisha mikopo ukajiwekea, mimi limit yangu labda mtu akihitaji mkopo sitazidisha kiwango cha 200,000, na take risk kidogo, lakini mwisho wa siku itakulipa kwa sababu yule mtu atakapokuwa anarejesha, anarejesha na riba. Ni biashara ambayo ni rahisi. Wafuate wataalamu waulize jinsi gani unaweza ukaendesha biashara hii, mwisho wa siku itakufikisha mahali. Lakini biashara ya tano ambayo unaweza ukaifanya, unaweza ukafungua biashara ya kutengeneza au kusambaza vitafunwa mbalimbali. Inaweza ikawa ni bites, inaweza ikawa ni keki, inaweza ikawa hivyo vitu kama hivyo unapika tu hata wewe mwenyewe, unapokea oda sehemu mbalimbali. Usiku ule umetoka zako kazini, unashughulikia, kesho asubuhi kama kuna kijana anakuja kuchukua au mwenyewe unapitisha, inakuwa fresh. Lakini ukikuta ni vigumu kucontrol muda wako, unaweza kununua baadhi ya vifaa. Kwa mfano unaweza kununua mashine ya bisi ambayo sidhani hata kama inazidi 300,000 kwa mtu ambaye ananunulia China, ila kwa ambaye ananunulia Tanzania sijajua bei yake. Ni mshahara wa mwezi mmoja au miezi miwili tu ushaipata hiyo hela. Ukipata hiyo mashine, tafuta location nzuri, either ni maeneo ya stand, either ni sokoni, either ni junction, sehemu wanapita watu wengi, mtafute kijana anakuletea hesabu. Kwa wiki 49,000 hadi 70,000. Maana yake kwa siku moja kila siku anakuwa anakuletea shilingi ngapi? Anakuletea shilingi 10,000. Biashara ambayo inahitaji usimamizi mdogo, lakini tayari unakuwa umeshatengeneza nini? Unakuwa unatengeneza mzunguko wa pesa. Biashara ya sita ambayo unaweza ukaifanya kwa mtu ambaye umeajiriwa, tunasema uuzaji wa vinywaji. Vinaweza vikawa vinywaji mbalimbali, kwa sababu tunafahamu moja ya vitu muhimu katika maisha yetu ni chakula, lakini pia chakula kinaambatana na vinywaji. Vinywaji havina complication. Unachukua vikatoni vyako vingapi, unaenda navyo ofisini kwako kama wanaruhusu, lakini kama haruhusu unaweza ukafungua pengine duka karibu, lakini kama sio hivyo basi unaweza ukafanyaje? Ukajiajiri wewe mwenyewe, ukawa unatengeneza juices zako. Yaani mtaji ni wa mshahara mmoja, ukipata mshahara mmoja tu ukitenga hata nusu ya mshahara wako unaweza kuanza hii biashara. Kwa sababu kitu kikubwa kwenye vinywaji ni kuandaa matunda katika hali ya usafi, katika hali ya kuyapaki. Mwisho wa siku unauza zile juices, unapitisha maofisini kwa maofisini kwenye taasisi nyingine au maofisini humo mnamofanya kazi au hata mtaani, whatever, itategemeana na mazingira uliopo. Kama upo mazingira ya joto kama Dar es Salaam, Morogoro na maeneo mengine, basi unaweza ukaamua uuze maji au uuze nini? Au uuze juices. Lakini kama upo kwenye mazingira baridi kama mazingira ya Mufindi, Mbeya na kadhalika, kwenye ishu ya vinywaji hapo unaweza ukaamua ujikite kuuza vitu kama uji. Umerudi zako kazini jioni saa 10, pika uji wako chupa 2 chupa 3, zunguka maeneo ya sokoni, unarudi unalala na 10 yako, unalala na 20 yako, maisha yanazidi kusonga kuliko kusubiria mpaka mwisho wa mwezi mshahara uingie mfukoni ndio ujisifu kwamba nina hela mfukoni. Hapana. Lakini aina ya saba biashara ambayo unaweza ukaifanya, tunaweza nikasema fundisha au tengeneza online courses, na hiyo ndio rahisi zaidi. Hiyo ni kitu ambayo haihitaji mtaji yoyote ule, inahitaji tu commitment yako na muda wako. Tengeneza kitu ambacho kina demand kwa watu. Kwa mfano, unaweza ukafundisha online courses kama ambavyo nafundisha mimi. Mimi nafundisha online courses za mambo mbalimbali kama sponsored ads, YouTube marketing, kutengeneza matangazo ya video. Unaweza wewe kama wewe ukaamua kutokana na ujuzi wako ulionao, kama uje utafundisha kushona, utafundisha kupika, utafundisha kupika keki, utafundisha kutengeneza juices, utafundisha pengine kupangilia nyumba yako, utafundisha pengine kuagiza China, utafundisha pengine kutengeneza gari. Kuna ujuzi wa kila aina, kuna ujuzi wa kila aina ambao unaweza ukaamua ujikite kwenye moja, uandalie content na mwisho wa siku ufundishe online na watu wakulipe, utakuwa unaingiza pesa kiurahisi. Na uzuri wa hii biashara ya online courses ni kwamba unaandaa kitu mara moja, lakini kitakulipa miaka yote. Mwisho wa siku umejikuza mtaji, una biashara zako zimekuwa, basi unaamua kuachana na ajira kwa sababu tayari utakuwa na uwezo wa kutengeneza kipato kikubwa. Lakini biashara ya nane ambayo unaweza ukaifanya, tunasema huduma za kukodisha. Nasema huduma za kukodisha, kuna vitu vingi sana vya kukodisha. Inaweza ikawa viti, inaweza ikawa maturubai, mapambo sijui ya sherehe. Jamani, hivi vitu vyote namna ya kuviandaa, yani ukiwa serious, mshahara wako wa miezi 6 tu, tena sio wote, ni nusu tu, unatoa nusu nusu kila mwezi, ndani ya miezi 6 tu unapata hela kununulia hivi vitu. Unachonga kama yale ni matenti yako yale. Ukishachonga yale matenti, basi unakuwa unajitangaza kama jamani nakodisha hivi vitu. Tunaamini kwenye jamii yetu kuna shughuli mbalimbali, kuna harusi, kuna vipaimara, kuna send off, kuna misiba. Watu wakishakuwa wamekujua na bei yako inaridhisha, umejitofautisha na wapinzani, basi unakuwa unatengeneza kipato kwa hela nzuri, kwa sababu vile vitu wenyewe wakisha vikodi, kuviweka, kuvipangilia, wanavipangilia wenyewe. Kama ni viti, vipo vitu vingi ambavyo unaweza ukaamua ufanyaje, huo unavikodisha. Lakini pia biashara ya tisa ambayo unaweza ukaifanya kwa wale ambao wameajiriwa, tunasema anzisha huduma ya usafiri. Guys, hakuna biashara ambayo ina hela nyingi kama hii biashara ya usafiri na usafirishaji. Usafiri na usafirishaji wa mizigo. Unaweza ukaamua ununue bodaboda, unapokea hesabu yako ya 10 kila siku. Na bodaboda ile ukitenga, ukijicommit tu. Kikubwa wengi tunaogopa woga, tunaamini kwamba bodaboda siku hizi zina ajali nyingi, bodaboda haikulipi.
Sasa unaamini hivyo na wakati hata hujajaribu. Ungejaribu afu ndio utoe maneno hapo ningekuona uko sawa. Au unaweza kaamua ununue bajaji ukiwa na milioni 7 hadi milioni 10 unaweza kupata bajaji, lakini pia unaweza kaamua ukope, kwa sababu ukiajiriwa kukopa mkopo inakuwa ni rahisi. Ndio maana tunasema kopa mkopo kuanzisha biashara au kuendeleza biashara, na usikope mkopo labda kujenga nyumba au pengine kununua nguo, yaani unaipeleka hela yako mahali ambapo hapazalishi. Hapana, haipendezi. Lakini pia kwenye huduma za usafiri unaweza kununua guta ya kubeba mchanga, tofali. Ni vyombo vya usafiri ambavyo havina gharama kubwa kuvimudu, kuvimiliki na kuviendesha. Na labda nikutoe hofu kwa wale ambao hawana elimu kuhusu vyombo vya usafiri. Vyombo vya usafiri bwana, licha ya kwamba unashauriwa sana umpate dereva mzuri ambaye atakutunzia chombo chako, lakini yote ya yote nakushauri vyombo vya usafiri wekea bima, wekea ile bima kubwa kabisa ambapo hata in case imetokea ajali kisikupatia hasara. Maana kampuni ya bima inafanya matengenezo ya kile chombo au inakulipa chombo kipya. Mfano mwingine labda hapo hapo kwenye Bolt, Bolt aba, kama upo mazingira ya Dar au hata kama upo mkoani, unaweza ukajifunza hiyo biashara ndani ya miezi 6 tu, inaendeshwaje, ukampata mzoefu, kwa sababu wale Bolt au Uber hesabu kwa bosi kwa siku inaenda 100,000 hadi 200,000. Sasa pata picha, labda pengine wewe umejikusanya labda miaka miwili mitatu, umeweka akiba milioni 5. Milioni 10 unaamua unaenda unakopa benki, unakuwa na milioni 5, unakabidhiwa Bolt yako hapo au IST yako hapa mpya, unafanyia biashara nini? Biashara ya Bolt. Na uzuri wa biashara ya Bolt kwa sasa hivi ipo mkoa wa Dar es Salaam, nimesikia sikia imeanzishwa Arusha, Mwanza pamoja na Dodoma. Manake unaweza kuangalia wapi wapi kuna fursa. Mwaka una siku ngapi? Na wewe labda pengine unaweza ukachukua mkopo benki labda kulipa miaka 5 miaka 6, lakini huo mkopo ukajuta ndani ya mwaka mmoja tu umeulipa, kwa sababu Bolt ukipeleka hesabu ya 100,000 mwaka una siku 360 na 365, 366. Tuchukulie nini? Tuchukulie kwa mwaka mzima, labda ukitoa gharama za bima, sijui gharama za matengenezo, gharama sijui za kulipa dereva na mambo mengine mengine. Tuchukulie labda hiyo Bolt imetembea siku ngapi kwa mwaka mzima? Imefanya kazi siku 250 tu. Sasa ukipiga 250 mara hesabu ya 100,000 kila siku unayoipokea, zile nyingine tu ni kama tumeziassume kama hazipo. Unajikuta umetengeneza milioni ngapi? Milioni 25. Milioni 10 tayari hapo hapo ushairudisha benki na riba yake, unabakiwa na milioni 15 kama faida. Kwa hiyo maana yake isharudisha hadi hela yako ambayo umenunua. Na kupatia mawazo ni vile tu sisi hatupendi kujifunza, ni vile tu sisi wa Tanzania ni waoga, lakini inawezekana. Haya mawazo ukiamua kuyafanyia kazi ndani ya miaka 4 5 tu tayari utakuwa umeshajenga biashara yako kubwa na hautatamani kurudi tena kwenye ajira. Unaweza ukaniambia hapo chini wazo jingine lipi ambalo unahisi mtu ambaye ameajiriwa aidha serikalini au sekta yoyote ile anaweza akalifanya na likamuingizia kipato. Niambie hapo chini kwenye comment ili na watu wengine pia waweze kujifunza kupitia hayo mawazo ambayo utatuambia hapo chini. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.